Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Kama ambavyo siku ya jana tuliojuza na leo pia kuhusiana na Yanga kumsajili mchezaji ambaye ni kiungo hatari kabisa na ambaye ni MVP wa timu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast, yani Most Valuable Player, mchezaji anayefahamika kwa jina la Pacome Zouzoua. Tayari leo rasmi klabu ya Yanga imemtambulisha mchezaji huyo kama mchezaji wao katika msimu wa kimashindano 2023-2024. Kupitia vyanzo mbalimbali vya habari viliweza kuripoti taarifa hii mapema kabisa, nasi kama Bongo One Media tukakujuza kuanzia jana, na wengi wakaandika maneno ya matusi kuhusiana na taarifa hiyo wakisema sio kweli. Lakini leo kupitia official account ya Instagram ya timu ya Young African, taarifa za kuthibitika kabisa, Yanga Sports Club wamemtambulisha mchezaji huyu ZOUZOUA Pacome kama mchezaji wao katika msimu mpya wa 2023-2024. Tukitazama Sports Arena wameuzungumzia usajili huo ndani ya Yanga kwa kuandika hivi: official and confirmed. Klabu ya Yanga Sports Club imethibitisha kukamilisha usajili wa kiungo funde ZOUZOUA Pacome mwenye umri wa miaka 26 kutoka ASEC Mimosas kwa mkataba wa miaka miwili. Pacome raia wa Ivory Coast ni kiungo mshambuliaji kutoka ASEC Mimosas na ndiye MVP wa ligi ya Ivory Coast na ni mchezaji mkubwa mwenye thamani kubwa. Huyu ni mchezaji mkubwa pia mwenye thamani kubwa, zingatia hilo. Mchezaji mkubwa lakini pia mwenye thamani kubwa. Hilo ni jambo la msingi zaidi ambalo linabidi lizingatiwe. Anaweza akawa mchezaji mkubwa lakini asiwe na thamani kubwa, lakini huyo ni mchezaji mkubwa lakini pia ana thamani kubwa zaidi. Tukitazama ambao wengine wameuzungumzia usajili wa mchezaji huyu ni Ahmed Abdallah. Anasema hivi, PEODOH Pacome ZOUZOUA ni mwananchi. Anaitwa PEODOH Pacome ZOUZOUA ni mwananchi. ZOUZOUA amejiunga na Yanga Sports Club kwa mkataba wa miaka miwili. Kwa mujibu wa Young African, kiungo huyo wa kimataifa kutoka Ivory Coast amejiunga na mabingwa hao wa NBC Premier League kwa mkataba wa miaka miwili. Pacome ameondoka ASEC akiwa na rekodi ya kuwa mchezaji bora wa kikosi hiko, akifanikiwa kushinda tuzo ya mchezaji bora wa msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast, yani MVP, Most Valuable Player, msimu wa 2022-2023. Ndani ya msimu wa 2022-2023, Pacome aliyeanza maisha yake na soka kwenye timu ya vijana ya Sparta Prague ya Jamhuri ya Czech, amefunga mabao 7 kutoa asisti za mabao 4 ndani ya msimu mmoja. Vile vile Pacome amepita kwenye timu tofauti tofauti ikiwemo Sports Club Gignoa, Daugavpils, inaitwa Daugavpils African Sports, na hapa ilikuwa ni kabla ya kutua ASEC Mimosas msimu 2021-2022. Umri wake miaka 26, urefu ni futi 5.9, taifa ni Ivory Coast, nafasi ni kiungo, ametoka ASEC Mimosas. Huo ndio wasifu wa mchezaji huyo kwa ufupi kidogo, au kwa ufupi zaidi, au kwa urefu zaidi. Unazungumziaje usajili wa mchezaji huyo ambaye ni hatari zaidi, ambaye amekuja kusajiliwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania ndani ya timu ya wananchi, kama ambavyo taarifa nilizitoa mwanzoni na sasa hapa nathibitisha taarifa nilizozitoa sasa imekuwa. Wale ambao walikuwa wanaandika comment za matusi wajue kwamba Bongo One Media tunatoa taarifa ambazo ni za ukweli na uhakika. Hiki ndio kituo pekee kinachoaminika, taarifa zozote tunazozitoa ni za ukweli na uhakika. Kikubwa, endelea kusubscribe kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu. Una maoni yapi katika hili? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.